Lilian, naomba pale ulipo, naongea kwa machozi sana mwanangu, najua nimekuleta ukiwa na miaka 2, sasa unakuja kuondoka mwanangu. Naomba urudi uje uende shuleni mwanangu, tunakutegemea mtoto wangu, najua ulivyotoka na mimi na wewe. Lilian, naomba urudi nyumbani, naomba urudi nyumbani. Naongea kwa masikitiko sana Lilian, njoo nyumbani, njoo uendelee na masomo yako Lilian mwanangu. Mpaka wanafunzi wenzake walikuwa wanakuja kila siku hapo wakimtafuta, nikamwambia bado sijamuona Lilian mahali alipo. Na pia nilikuwa naomba ushauri na wanafunzi wenzake, lakini imeshindikana, sijui yuko sehemu gani mpaka sasa hivi.
Labda kauli gani labda kwa yule mtu ambaye sasa hivi Lilian anaishi kwake?
Kauli nayetoa kwa huyo mtu ambaye yuko na Lilian sasa hivi, mimi na mwezi mzima na siku kadhaa simuoni Lilian. Usiku sipati usingizi kwa sababu namwaza Lilian. Naomba umwachilie Lilian arudi nyumbani. Naongea kwa masikitiko sana. Kama yuko kazini, naomba umwache mtoto kwa sababu mtoto anasoma. Kama yuko popote pale, naomba umwachie mtoto arudi nyumbani. Aliwahi kutuma ujumbe akasema, mama usihangaike, mimi niko mahali salama kabisa. Kwa hiyo sasa tulivyotafuta ile namba tena tumpigie, hapatikani tena. Ujumbe ambao mtoto wangu alinitumia alisema kwamba mama, shikamoo, ina matumaini hapo nyumbani wote ni wazima wa afya, hata mimi nipo salama na ni mzima wa afya. Najua mnanitafuta sana ila msijali, nipo mahali salama. Lengo la kuondoka nyumbani nimeona mimi kama mimi nianze tafuta maisha yangu. Pole lakini kwa kunitafuta tokea Jumapili, mimi nipo sehemu salama kabisa. Na ninaombeni mnisamee kwa kuwasumbua, najua mnanitafuta, najua mnateseka kunitafuta. Ndio ujumbe alionitumia. Naomba mnisaidie popote pale huyu mtoto alipo, anaitwa Lilian Julius na ni mwanafunzi wa kidato cha 3. Taarifa nilipeleka mpaka polisi na shuleni pia wana taarifa hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnisaidie kwamba mpaka sasa hivi sijui mahali mtoto alipo.
Okay, ilikuwaje ukawa unaishi na huyu mtoto na sio wazazi wake wanaishi naye?
Huyu mtoto mimi ni shangazi yake. Kwa hiyo baba yake alikuwa mbali kidogo na mama alikuwa mbali kidogo, kwa hiyo baba mtu akaniomba nikae na huyu mtoto. Kwa hiyo nikamlelea tu kama wa kwangu, sababu mimi ni shangazi. Kwa hiyo nikamlelea tangia akiwa na miaka 2.
Pengine mmetumia juhudi zote za kutrack ile namba ambayo iliweza kutuma ujumbe kwamba msihangaike kunitafuta.
Kutraki kweli tulikuwa tukatraki. Sasa bahati mbaya ile namba haipatikani. Tukaona kwamba tukienda tukitraki ile itaenda bure, kwa sababu namba ukipiga namba haipatikani. Tukaona kwamba ile itaenda bure. Jinsi nilivyokuwa nakaa naye, yeye alikuwa mara ya mwisho kuongea aliniambia mama, na mimi nasoma nataka niwe mhasibu. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu jitahidi. Kwa hiyo kilichomtoa nyumbani mpaka sasa hivi sijui.
Hakukuwepo na manyanyaso yoyote pengine mpaka yakasababisha huyu mtoto akaondoka?
Hapana, hata Mungu ni shahidi. Sikumnyanyasa kitu chochote kile. Nimeamua tu kujiondokea kwa sababu hata nilivyoondoka hapa nilimwacha, nikamwachia chakula akapika na nguo za shule pia alifua. Kwa hiyo nilishangaa kabisa kuja nini ile jioni mpaka ile saa namtafuta sikumuona, na nguo za shule alifua kabisa.
Mtoto wako huyo alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli huyu mtoto alikuwa hana makundi, alikuwa yani hatoki. Kwa hiyo hata sasa hivi hata ukienda kuwauliza watu yule mama ana mtoto wake anaitwa fulani, alikuwa sio mtoto wa kutoka toka. Kwa mtu atakayemuona, naomba atumie namba hizi kwa ajili ya kuwasiliana na mimi. 0752 16 08 35. Asanteni na Mungu awabariki.